Mstari wa 18 mpaka mstari wa 21. Anasema hivi: kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Kwa anazungumzia watu ambao hawaamini kama Mungu yupo. Anasema kwa sababu mambo yake, yani yake Mungu, yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Alafu anasema hivi, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Umesikia hiyo? Walipomjua kwamba yeye ni Mungu hawakumtukuza wala hawakumshukuru. Na kwa sababu hiyo, kwa kuwa hawakumtukuza wala kumshukuru, mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Sababu watu wengi hamwezi kuisikia sauti ya Mungu ni kwa sababu hamjatengeneza tabia ama desturi ya kumtukuza Mungu na kumshukuru Mungu. Hicho ndo kitu ambacho kinatafuna watoto wa Mungu. Ni sawa? Ama mmenisikia? Naona mnavyojikagua, haina shida. Hilo ndo tatizo. Na ndio maana hata mnavyoangalia mambo, wengi mnaangalia mambo vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Na nisikia sikia? Okay. Wangapi wanamkumbuka jamaa mmoja anaitwa Daudi? Biblia inasemaje kuhusu Daudi katika uhusiano wake na Mungu? Ni mtu anayefanya nini? Biblia ya Kiswahili inasema nimempata mtu anayeupendeza nini? Moyo wangu. Si ndio? Napenda ukisoma kwenye tafsiri ya Biblia Habari Njema, twende kwenye Matendo ya Mitume nadhani 13. Alafu kwenye mstari kama wa 20 na ngapi? Nadhani huwa ni 22 sijui. Vitu hivi nimesoma siku nyingi sana. Anasema, na alipokwisha kumuondoa huyo, yani Sauli, akamuinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemuona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Ni sawa? Sasa nikusomee kwenye Biblia Habari Njema, usikie anavyosema. Biblia Habari Njema anaiweka hivi. Anasema baada ya kumuondoa Sauli, Mungu alimteua Daudi kuwa mfalme wao. Mungu alionyesha kibali chake kwake akisema, nimemuona Daudi mtoto wa Yese, ni mtu anayepatana na moyo wangu, mtu ambaye atatimiza yale yote ninayotaka kuyatenda. Ni mtu anayepatana na moyo wangu, ni mtu anayepatana na moyo wangu, ni mtu ambaye atatimiza yale yote ninayotaka kuyatenda. Haya, nikuulize swali, moyo wako wewe unapatana na Mungu kiasi gani? Sasa tukajifunze kitu kimoja kuhusu Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni utangulizi. Sasa tutaangalia kidogo alafu tunafanya mazoezi, ni sawa? Ama? Kwa hiyo tukamwangalia Daudi. Daudi. Nyakati wa kwanza 23 mstari wa hasa ni historia ya Daudi hapa, anapanga watu kwenye nyumba ya Bwana. Sawa? Mstari wa kwanza ukisoma pale anasema, basi Daudi alikuwa mzee, ameshiba siku, akamtawaza mwanae Solomoni awe mfalme juu ya Israeli. Sawa? Akawakusanya wakuu wote wa Israeli pamoja na makuhani na Walawi.
Okay, story inaendelea, nitaka tu uone kwamba Daudi. Sasa nataka niokoe muda, twende ule mstari wa 31. Kwa anapanga watu kwenye kazi zao na ameweka wahudumu hekaluni. Anasema tuanze mstari, labda mstari wa ngapi? Tuanze mstari wa 28 mpaka 31. Anasema kwani kazi yao ilikuwa kuwangojea wana wa Haruni katika utumishi wa nyumba ya Bwana, nyuani na vyumbani, na kwa kuvisafisha vitakatifu vyote, ndiyo kazi ya utumishi wa nyumba ya Mungu. Tena kazi ya mikate ya uonyesho na ya unga mwembamba na wa sadaka ya unga, ikiwa ni wa maandazi yasiyochachwa au ya yale yaliyokoswa. Anazungumzia Walawi walipokuwa wamepewa kazi, na ya wale waliookwa na kazi ya kila namna ya kipimo na cheo. 30. Nao wasimame kila asubuhi kumshukuru na kumsifu Bwana, na jioni vivyo hivyo. Kwa hiyo Daudi aliweka watu asubuhi, amini kwenye hekalu, kwamba asubuhi wafanye nini? Wamsifu na kumshukuru nani? Bwana. Na jioni pia akaweka watu wafanye nini? Wamsifu na kumshukuru Bwana. Kwa hiyo unapata picha gani? Kwamba Daudi alikuwa na desturi, alikuwa na kawaida ya kumsifu na kumshukuru Mungu asubuhi, na desturi ya kumsifu na kumshukuru Mungu jioni. Sasa hapa anazungumzia kwamba ameweka Walawi katika nyumba ya Mungu ili wafanye hiyo kazi. Ni sawa? Sawa? Sawa si sawa? Tukirudi kwenye Nyakati wa Kwanza 16 mstari wa 4, anasema huyu ni Daudi. Okay, kwa wale wasiojua histori, Daudi ameenda kuchukua sanduku la Bwana, analileta katika mji wa Daudi. Sanduku likaua. Wangapi wanakumbuka hiyo? Lilivyoua akalipeleka kwa Obedi Edom, baadaye akaambiwa kule kwa Obedi Edom kimechanganya sana, akaamua kulileta sanduku kwake. Kwa hiyo alivyoweka akagundua kosa lake alilofanya, kwamba sanduku la agano, uwepo wa Bwana ulikuwa huwezi, unabebwa na makuhani tu. Kwa hiyo kupakiza kwenye gari la ng'ombe ilikuwa ni makosa. Tuko sawa? Kwa hiyo alivyoleta ile sanduku, anasema sasa mstari wa 4, akawaagiza baadhi ya Walawi kwamba watumike mbele ya sanduku la Bwana, wamfanyie ukumbusho na shukrani na sifa Bwana Mungu wa Israeli. Wafanye nini? Ukumbusho. Ukumbusho maana yake ni kukumbuka matendo makuu ya Mungu ambayo ameyafanya katika maisha yako. Ni sawa? Biblia ya Neno anasema akawaweka pia baadhi ya Walawi ili wahudumu mbele ya sanduku la Bwana kufanya maombi, kumshukuru na kumsifu Bwana Mungu wa Israeli. Biblia Habari Njema anasema vinaipenda. Zaidi ya hayo, Daudi aliwateua baadhi ya Walawi wawe wahudumu wa sanduku la Mwenyezi Mungu, wamtukuze, wamtolee shukrani na wamsifu Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli. Kwa hiyo ina maana Daudi alikuwa na kawaida ya kumtukuza Mungu, ya kumshukuru Mungu na kumsifu Mungu. Ni sawa? Wakati gani na wakati gani? Asubuhi pamoja na nini? Na jioni. Ni sawa? Sawa si sawa? Sawa si sawa? Sasa swali linakuja hapa. Tunavyokuja kanisani, tumekusanyika hapa. Sisi ni nyumba ya nani? Hekalu la nani? Maskani ya nani? Okay. Kama hivyo ndivyo, tunakuwa tumekuja kufanya nini? Ha? Twende sehemu moja kwenye Matendo ya Mitume 13. Anasema mstari wa kwanza hadi wa tatu. Na huko Antiokia katika kanisa lilikuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene Na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Kwa hiyo anasema hawa jamaa walipokuwa wakimfanyia Mungu ibada, maana yake nini? Walipokuwa wakimtukuza, wakimshukuru na kumsifu Mungu, akafanya nini? Akasema. Kule kwenye Warumi tuliona kwamba anasema walipomjua kuwa ndiye Mungu hawakumtukuza wala kumshukuru, mioyo yao nini? Yenye ujinga ikatiwa nini? Giza. Kwa lugha nyingine wakawa hawawezi kusikia kutoka kwa Mungu. Lakini hapa tukianza kumshukuru, tukianza kumtukuza, tukiwa tuna tabia ya kumsifu Mungu, Mungu anafanya nini? Anasema. Kwa kama wewe humsikii Mungu katika mambo yako, mambo ya maisha yako, ni kwa sababu hujatengeneza utamaduni na tabia ya kumtukuza, kumshukuru na kumsifu Mungu. Sawa si sawa? Si Mungu anakujali sana, anajali mambo yako ya kila siku. Kuna vitu vingine anaweza akakwambia ukafanya, alafu baadaye usivielewe kwa wakati ule. Na kama mimi nilichojifunza, nimejifunza kutii. Juzi tu hapa nilikuwa kwenye maombi. Siku nilizokuwa nimezipanga kukaa sikuzimaliza. Siku nimekaa, nimefika mchana na ratiba yangu naendelea vizuri, nimekaa hapo, akaambia aisee unaondoka sasa hivi. Nikaambia lakini bado na siku 4 zaidi. Akasema najua lakini unaondoka. Nikaambia lakini kitu fulani hujanijibu. Akasema jibu lako hili hapa. Nikaambia na kitu fulani pia hujanijibu. Akasema jibu lako hili hapa. Nikaambia na kitu fulani pia, akasema jibu lako hili hapa, ondoka. Kwa hiyo ikabidi niondoke. Kwa hiyo nimekuja huku, nimefika, wakasema tukuandalie kitu cha chakula. Ikasema hebu nipe kamchemsho kidogo nile. Then nikala, nikasikia tofauti kubwa. Kule nilikuwa nikijaribu kunywa chai na kitu kingine, tumbo linakuwa kama jiwe, yani nasikia kama kufa. Nikawa sielewi, nikasema Mungu wangu, hizi siku nazimalizaje? Kumbe nilichokuwa nakula sio sahihi, na bahati nzuri ama mbaya ndio kitu pekee nilichokuwa nacho. Kwa hiyo ina maana ningeendeleza siku 4 mngekuta mje kutembelea nani Mount Meru. Kwa sababu nilikuwa nimetoka kufunga ya maji siku 7, alafu nikabadilisha gia kuingia kwenye chai na kitu kingine sitaki kukitaja, mtanicheka. Kwa hiyo akaniambia acha tumemalizana, imebidi akatize program katikati, nimekuja shingo upande, lakini sasa nikikaa nikiangalia nasema ni Mungu wewe ni genius. Vinginevyo ukuta mmekuja Mount Meru mmekuja kuniletea supu. Na of course ilinichukua muda kujifunza. Shadaga huko saa kila siku unafika unaingia unaomba, kuna vitu vingine unashtukia tu. Baadaye anakuambia ondoka. Mara ya kwanza nakumbuka niliingiaga nimepiga kishindo, nimepiga kishindo, nimepiga kishindo siku ya kwanza. Siku ya pili akasema ondoka. Nilikuwa na jamaa fulani nikamwambia aisee, inabidi tuondoke. Akasema sasa ndo tumefika mtumishi, tuondokaje? Nikamwambia jamani tuondokeni. Mungu anasema tuondoke, tumemaliza. Akasema mtumishi, ndo mara ya kwanza amefika Sakila. Akasema hapana bwana, hebu tusubiri na kesho. Nikamwambia haya, lakini amesema tuondoke. Akasema hapana mtu. Basi tukakaa, mimi kwenye hema langu na wako kwenye hema lao. Ikafika saa 7 usiku. Ilinyesha mvua. Hujawahi kuona. Ilipiga mvua. Hema lote limejaa maji, pametota mashuka, yani hamna pa kukaa. Kitu kimekanyaga mpaka saa 2 asubuhi. Saa 3 jua linatoka, lakini bado hali ni tete, yani sio jua kali, linatoka kwa mbali. Kwa hiyo tunatoka hapo nje, jamaa, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Naambia vipi wakubwa, tunaendelea na leo? Anasema hapana, jua likishatoka toka tushuke. Inakuja kuja? Haya maikuja. Hasa ni mambo madogo tu. Inawezekana ikawa kwenye biashara, inawezekana kwa nini, lakini ili amekuja anasema nitakaa ndani yao na nitatembea wapi? Kati yao. Anataka ushirika, ni Mungu aliye hai. Walipokuwa wakimfanyia ibada aliongea, alisema. Na hata sasa hivi nakuhakikishia Mungu anaongea na wewe masaa 24.
Ngoja nikwambie, hakuna anayependa kuongea kama Mungu. Wangapi wanajua anaitwa neno? Na ukiyajumlisha anakuwa nini? Maneno. Yaani anaongea, anapenda kuongea, hujawahi kuona. Sasa yeye anaishi milele. Wala atafanya nini sasa? Halali hafanyi. Wewe unadhani atafanya nini? Yuko macho masaa 24 na anaishi milele. Unategemea atafanya nini? Kwa hiyo usije ukasema hata siku moja Mungu hajanisemesha, Mungu hajaniambia. Ukweli ni kwamba hujajua kumsikiliza. Ni sawa? Sasa ngoja nimalizie na pointi moja alafu tuangalie tunafanyaje. Maana muda umeisha. Yalikuwepo mengi tu ya kuzungumza kwenye utangulizi. Sasa wengine wanasema mimi siwezi sauti ya Mungu sijui inaongeaje. Okay, hebu wote tena tusome Wakorintho wa kwanza 6:17. Aha. Kwa wakati unaenda pale, kabla hujasoma nikuulize swali. Nani hapa? Najua siku hizi mna simu za mikononi ambayo ni nzuri kabisa. Umewahi kupanga kwenda kumtembelea fulani, labda rafiki yako, wewe unakaa hapa Tengeru, rafiki yako anakaa Mbauda, natoa tu mfano. Unasema ngoja niende kwa fulani nikamuone. Alafu kuna kitu kinakwambia hayupo ndani, lakini unafunga safari unaenda. Alafu ukifika unakuta kofuli mlangoni. Huwa unasemaje? Nilijua tu. Okay, ulijuaje? Ulijuaje? Hilo ni moja. Na mbili, huyu aliyekuambia ni nani? Nitakwambia njia rahisi. Aliyekuambia hayupo ni roho yako, kwa sababu roho yako haina mipaka. Sawa? Uliposema naenda kwa fulani, roho yako imeshakimbia mpaka kule pia, imechungulia, imeangalia, imeona hayupo, na anakuambia hayupo. Na roho yako inazungumza, uwe ni mtakatifu, uwe ni chokora. Nakumbuka miaka hiyo nimekaa baa tunapiga kitu kidogo. Kula bia kidogo hapo na machozi ya simba. Kwa hiyo kitu kinakwenda vizuri. Alafu wakati tumekaa nikasikia gari mwendo tu, nilivyoisikia ndani pakasema kimbia. Kwa hiyo tulikuwa katikati ya story, nikawaambia jamaa kimbia, hatari inakuja. Kwa hiyo nikanyenyuka, kwa kuwa nilinyenyuka kwa kasi ikabidi na wao wanyenyuke. Kwa hiyo tumefika pembeni, wanasema wewe Huruma vipi? Nikaambia kuna hatari na yaani sijamalizia, ilitoka gari ikabeba meza yote na viti. Sasa kwa kuwa tulikuwa walevi hawakusema wewe ni nabii wa Bwana. Wanasema sasa una machale ya hatari yani. Sasa pointi yangu ni nini? Pointi yangu ni nini? Wakorintho wa kwanza 6:17 inasemaje? Yeye aliyeungwa na Bwana ni nini? Kwa hiyo wewe na Bwana ni nini? Okay. Nataka ukiwa kimya, sawa? Ndani mwako useme neno kesho. Mko tayari? 1 2 3 twende. Usifungue mdomo. Ndani yako. Kama vile ambao nikiwa naongea unasema huyu jamaa kenge kweli yani. Ile ndo nataka ile. Ndio kusema kesho. Rudia tena. Okay, swali. Ulivyosema kesho ni sauti ya nani umeisikia? Ya kwako. Ni sawa si sawa? Sio swali gumu, si ndio? Si ndio siku zote ukiwa kimya hiyo ndio sauti unayosikia. Okay, kama wewe umekuwa roho moja na Bwana, Bwana akiongea na wewe utasikia sauti kama nani? Ya kwako. Kwa hiyo siku zote Mungu huwa anaongea na wewe. Sawa si sawa? Sasa wewe unadhani ataongeaje? Oh, mwanangu nimefurahi sana mchana wa leo, mwanangu nataka nikupe kitu inapendeza roho. Na anaongea kama wewe.
Wewe ukikaa utasema mbona ni akili yangu? Sio akili yako, ni Mungu ameongea. Wewe jirani yako unamsikia Mungu. Tena unamsikia vizuri sana. Shida tu ni kwamba anatumia sauti yako. Mpo mpo. Mpo mpo. Kwa hiyo Mungu aliye hai anakaa wapi? Ndani mwako. Amekuja kufanya ushirika na nani? Na wewe. Ili uweze kumsikia vizuri na muweze kuongea vizuri, tengeneza utamaduni wa kufanya nini? Wa kumtukuza, wa kumshukuru na kumsifu. Sio ngumu jamani. Ha? Wala vyage watu. Hivi unajua una vitu vingi sana vya kumshukuru Mungu. Ha? Wengi hamjui tu. Nani amewahi kukutana na mgonjwa ambaye ameshindwa kupata choo? Mgonjwa ameshindwa kupata choo, choo kikubwa. Nishakutana nao, unamwombea mtu akipata, akija na machozi anamtoka, anamshukuru Mungu. Yaani kitu adimu. Ha? Alafu wewe kwa kuwa unapiga piga tu vitu vyako hivi hivi, yani hata huoni kama ni issue ya kushukuru yani. Ha? Umejaa malalamishi asubuhi mpaka jioni. Wanaume, mnajua kuna wanaume wangapi sasa hivi wako KCMC, wako wapi wanasumbuliwa na vibofu vya mkojo? Lakini wewe ukifika kutaka kukojoa unaumwaga tu fya. Alafu ukitoka hapo hata kumshukuru Mungu, oh. Wangapi wanaelewa? Ama wangapi nakumbuka ukiwa mgonjwa, chochote hakiingii mdomoni, kila kitu unachotaka kula hakina ladha, hakipiti. Yaani unafanya hivi, yani hakipiti yani. Si ndio? Eh? Ukiwaangalia watu wanakula yani, alafu leo unapiga msosi unausikia ladha na unaenjoy, hata kushukuru. Niendelee kuwapa listi ama imetosha? Eh? Kwa hiyo usiniambie kuna watu sasa hivi wana matatizo ya kupumua. Hawezi kupumua, amewekewa oxygen, ikitolewa wanawahi wanarudisha. Hawezi, lakini wewe unapumua vizuri. Hata kumshukuru basi wape Mungu. Oh. Kwa kama nishangaa. Nimeongea ukweli sana. Kwa hiyo alikuleta ili nini? Ukianza kushukuru namna hiyo, ataanza kukuambia na mambo mengine, ataanza kukuonyesha na vitu vingine, vitu ambavyo mambo makubwa usiyojua wewe, ataanza kukuonyesha, ataanza kusema na wewe. Wangapi wananielewa? Ataanza kukuongoza, utaanza kumsikia, maana utakuwa umemzoea. Ngoja nikwambie, nikikupigia simu siku ya kwanza, kama unijui inabidi nijitambulishe. Si ndio? Huruma Gadi anaongea hapa, salama kwema, tunapiga story. Nikikupigia mara kwa mara, baadaye nikipiga hata kama nimetumia simu ya mtu mwingine. Si ndio? Nikisema kwema, mwalimu, shalom shalom, sauti umeshaijua kwa sababu umenisikia mara muda mwingi, kwa sauti yangu umeizoea. Kwa hiyo haijalishi nimetumia simu gani. Ni sawa? Na Mungu naye ukikaa naye muda mrefu mnazungumza, sauti yake unaijua. Napendaga story ya mzee mmoja anaitwa John G. Lake, mzee wa zamani. Huyu mzee alikuwa anaendesha gari Marekani. Marekani wanaendesha gari upande wa kulia, sio kushoto. Kwa hiyo anapanda kwenye mlima, alafu anaenda kwenye kona. Wakati anakaribia ile kona, Roho akamwambia paki kushoto, zima gari. Na mzee kwa kuwa anajua sauti ya bwana wake, akawahi kushoto akazima gari. Sasa kumbuka ni kwenye kona, na ile barabara kuna malori yanabeba magogo huwa yanateremka. Kwa hiyo akapaki upande ambao sio wake. Kwa hiyo kwenye akili yake anasema kama nimesikia vibaya naondoka leo. Likateremka lori kule, limefeli breki, limekataa njia, limemshinda dereva, likapita upande wa kulia. Kama angekuwa upande wa kulia alikuwa anaondoka.
Kwa hiyo tunapokuja kanisani tunaanza kumwabudu na kumsifu Mungu, ni muhimu sana ukashiriki kwa moyo wako wote, kwa sababu sio tu kwamba unamfanyia Bwana ibada na kwamba unampa dhabihu ya kupendeza inayomfurahisha, lakini pia ni fursa ya yeye na kushughulika na moyo wako, moyo wako ubadilike ili uwe sensitive, uwe unamsikia kwa wepesi. Lakini sio hivyo, tutaenda mstari mmoja wa mwisho, alafu kwa leo itakuwa imetosha. Waefeso mlango wa 4 mstari wa 17 mpaka wa 18. Zingatia hayo maneno: moyo mgumu, giza, ujinga, kutokuamini. Anasema, basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa, yani watu wasiomjua Mungu waenendavyo, katika ubatili wa nia zao, ama ubatili wa fikra zao, ambao akili zao zimetiwa nini? Giza, nao wamefarikishwa ama wametengwa na uzima wa nani? Wa Mungu. Kwa sababu ya nini? Ya ujinga uliomo wapi? Ndani yao. Kwa sababu ya nini? Ya ugumu wa mioyo yao. Kwa hiyo ina maana moyo wako ukiwa mgumu, ukawa katika ujinga, akili yako ikawa imetiwa giza, unatengwa na uzima wa Mungu. Wangapi wananielewa? Unatengwa na uzima wa nani? Wa Mungu. Na Jumapili nilikwambia uzima wa Mungu ndio kila kitu. Ndio unaokuwa hela, ndio unaokuwa uponyaji, ndio unaokuwa ulinzi, ndio unaokuwa baraka, ndio unaokuwa ustawi. Kila kitu kinatokea kwenye uzima wa Mungu. Kwa hiyo inapofika kwenye kumwabudu na kumsifu na kumtukuza Mungu, usiifanye tu kama tunamaliza muda yani. No, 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 ni fursa yako wewe. Yesu unamhudumia Bwana, lakini wakati huo inarekebisha moyo wako, giza linaondoka, ujinga unaondoka, ugumu wa moyo unaondoka, na kutokuamini nako kunafanya nini? Kunaondoka. Alafu Mungu aliye hai na uzima wake anaanza kutembea kwenye maisha yako. Na kwa maneno useme, mimi nasubiria wakati wa neno, kwa hiyo fulani karibu atasimama. Nikiwahi saizi nitakuta wanasifu na kuabudu, bado nitakuwa nimepoteza muda. Wewe? Kwa hiyo nataka tuingie tumfanyie Bwana ibada. Ni sawa? Wangapi wameelewa mpaka hapo? Sasa nikukumbushe kitu kimoja. Anasema sisi ni nyumba ya Mungu, maskani ya Mungu. Mungu anatembea katikati yetu. Kwa hiyo yuko wapi? Yuko katikati yetu. Sawa si sawa? Sawa si sawa? Okay, nikuulize swali. Kaa na kuona. Hivi angekuwa amekuja amekaa Mheshimiwa Rais, si ndio? Ukawa unaimba mbele yake, ungeimbaje? Ungejitahidi akuone, si ndio? Na tabasamu yani. Kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, ae, ae, si ndio? Hata kama Chama cha Mapinduzi ukipendi yani. Ae, si ndio? Nataka akuone. Sasa unaimba mbele ya Mungu muumba wa mbingu na nchi. Yuko ambaye yuko. Hana mwanzo, hana mwisho. Uko mbele yake. Sasa Mungu ni roho na wewe ni roho. Hayo magololi yako mawili katika mwili hayaoni, lakini macho yako ya rohoni yanamwangalia live bila chenga. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa hiyo unaposimama ukimwabudu, kwa kuwa amesema yuko katikati yetu, hebu tumwabudu. Tusiabudu kama yuko kule juu sasa ili aje. No, tunaabudu, tunamuimbia, tunamsifu kwa sababu yuko hapa katikati yetu sasa hivi. Ngapi wamenielewa? Acha ile kwamba yuko kule, yuko kule. No, no, yuko sasa, nitakaa ndani yao, nitakuwa katikati yao. Kwa hiyo sio tu kwamba yuko katikati yetu, lakini pia yuko ndani yangu. Alafu utaona tofauti kubwa sana. Mko tayari? Okay. Tusimame. Ngoja tafanya maombi mafupi alafu ndugu atatuingiza kwenye. Imeeleweka? Kwa hiyo fanya kama unamaanisha. Sawa? Baba, katika jina la Yesu Kristo, sasa hata maneno ya kuzungumza tunakosa saa nyingine. Kutambua kwamba wewe Mungu uliye hai uko katikati yetu.
Unaishi ndani yetu. Kwamba ulifikiria nini wewe Mungu ambaye hata dunia hii yote haikutoshi ukaja ukakaa ndani yetu, na umekuja umekaa hapa katikati yetu, hata kuelewa hatuelewi. Lakini kitu kimoja tunajua kwamba ni pendo lako pamoja na rehema zako ndio zilikusukuma na ukafanya hayo maamuzi kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Maamuzi ambayo yalikugharimu uhai wa mwanao ili wewe kukaa ndani yetu na kutembea katikati yetu iwe halisi. Hivyo ushirika huu tunaufanya tukitambua gharama ambayo ulilipa, gharama ambayo uliingia, kwamba mwanao wa pekee ambaye amekuwa ni kipenzi cha moyo wako milele yote kabla kuumbwa kitu chochote kile, ambaye amekuwa akiufurahisha na kuupendeza moyo wako milele yote, kwamba ulimtoa yeye ukamweka katika mauti, akafa, akaenda kuzimu, ili mimi na hawa wandugu walioko hapa tuweze kusimama mbele yako, tuweze kukuabudu wewe uso kwa uso. Ulikuwa ukizungumza na Musa uso kwa uso, ukamwambia Musa walete wana wa Israeli kwenye mlima, nataka nizungumze nao uso kwa uso. Kwamba shauku na kiu yako siku zote ilikuwa ni kukaa na mwanadamu uso kwa uso mkifanya ushirika. Na leo hii tunapoingia kukuabudu, kukusifu na kukutukuza na kushukuru, tunajua kabisa kwamba tumesimama uso kwa uso. Na kwa maana hiyo yale makusudi yako ya kutaka kufanya ushirika na sisi uso kwa uso leo hii yanatimia. Asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya utakatifu wako, kwamba utukufu wako unafurika, unatutakasa, sio tu kwamba kutuondoa katika uchafu ambao tumejichafua, lakini pia katika kuondoa kila kitu ambacho kilitokana na kazi za Adamu. Iwe ni magonjwa, iwe ni maradhi, iwe ni laana, iwe ni umaskini, iwe ni kushindwa, iwe ni kila aina ya kufanania maisha duni, leo unayaondoa. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba upokee dhabihu ya sifa zetu, ziwe manukato mazuri mbele ya uso wako, mbele ya pua zako, ufurahie. Baba, tunakuabudu, tunakutukuza. Amen.